Ofisi imekamilika. Sawa, mliongea sana tufudenki. Mnaokaa Mlimani City kwa ofisi za watu. Bora sisi ofisi yetu. Sogea bwana dalali. Vipi? Mdogo wangu katulia. Hii kamera tunakuoneni sasa tangu mnakotoka huko studio kwenye kona.
Shughuli ipo hapo za sijui utaweza, maana mimi nimekuwekea mpaka manini sasa ma laptop.
Yote naweza.
Shughuli sasa,
Si hapa nacheza na laptop na muangalia adui.
shughuli inaanza sasa, ataelewa Doto, utaelewa.
Control room pale na kuona TV nimewekewa.
Aha.
Kwa hiyo kinapotokea studio tunakuona adui yule huyu hatufai kununua gari na kupunguza. Nacheza na hii tu hapa sasa hivi.
Sasa utaelewa nini Doto? Hapo ndo muhimu wa elimu hapo.
Elimu imefanyaje?
Itabidi umtafute tu meneja.
Wewe ulipofikia hapo elimu ndio imekufikisha.
Haina hapo, itabidi umtafute meneja wako. Nani yule anaitwa yule?
Wewe kweli mnafanya. Yaani mimi nishinda kuangalia magari yangu niambie elimu.
Jordan Msema. Haya.
Wewe mbona una elimu unajenga kila siku unawauzia wenye elimu. Ndio ubwege. Jamani, tayari maandalizi yetu sasa hivi wateja mkija mlitusema sana, oh mna majina makubwa, ofisi kama vile kibanda cha kuuzia chips ya. Huyu bwana huyu cheki. Wewe mtu bado una adhabu, umegonga gari. Hem toka bwana. Kila utakuona kwenye kamera wakati wewe mtu unalipishwa una adhabu. Kakae kule nje bwana. Na sasa hivi uibi matairi wala makapeti. Maana usikia watu kwa tunazunguka kusema mwizi wa makapeti ni wewe. Sawa. Sasa hivi kamera tunakuona. Ukienda nyumbani tu asubuhi tunaangalia ulizunguka vipi zeshen. Maana kwenye majina ya zeshen, yani kila sehemu anakuweka zeshen. Bingwa kuchukua mabeti huyo ofisini. Sasa hivi tumemwahi tuna kamera. Zeshen.
Maneno bwana mjomba. Shamzoea mjomba yetu, hatupi shida.
Oya, washamba tumejiweza kidogo.
Eh.
Sisi ujue tulikuwa tuko kwenye uhalisia. Sawa, lakini wengi mlitubadilisha kwa maneno. Tukaona ngoja sisi tukufuateni mwenendo wenu. Lakini hatujataka tuwe hivi. Sababu sisi tunakubali ujinga. Ndio maana ofisi yetu ilikuwa ina matope nini na tunauza kushinda nyie wenye ofisi za vibaraza. Lakini no sweat. Haya ni maendeleo vile vile. Karibuni sana, tunaendelea vile vile tunakopesha. Huyu lazima nisikilize, mimi ndio mwalimu wake na mfanya mifumo.
Sawa, hamna shida.
Yake anaishi hapo.
Yake utaishia nje wewe muuza simu. Kwanza unatugombanisha. Magari yako mawili isipouzwa unasema si nani nani akuseme wewe yake maisha umeanza juzi. Sasa hivi ndio umeanza kubadilisha nguo. Sisi tunakuangalia, acha bwana yake. Kuwa na sisi karibu ndio umebadilika. Ulikuwa unashinda na uza simu wenzio huko, unajua hata kubadilisha fulana. Kama dalali wa kupakiza mizigo, mnasema gani logistic. Acha bwana. Utakaa nje uko unauza pikipiki na simu, huku sio kwa hapa. Huku anakuja yeye mataikuni. Tumetulia ofisini kwetu saa 5 si saa 6 usiku. Tupo. Wewe akanyage uone. Si tupo tu, ndio maisha yetu ya ukweli.
Umetoka wapi leo?
Jamani, familia imemtembelea. Watu wamekuja kuthibitisha kweli huyu mzee alilipa kodi.
Masha, Masha angalia kiatu.
Sasa wanakujaga bure.
Ndugu zangu, Juma ndugu yangu, Masha ndugu yangu.
Kodi umelipa, kodi umelipa, kodi umelipa.
Mimi si ndugu yangu, wamekuja kunisalimia.
Uso wako ndo
Wamekuja kusema bwana Tambuu, tumesikia kuna
Oya.
angalia uso wako.
mabadiliko ya kodi ya nini?
Kulipa kodi sio dhambi. Kodi ya pango.
Hata shida.
Eh bwana, masharafa umeliona?
Eh?
Masharafa umeliona mama la mama.
Isa, Isa umemwona Doto?
Mbona umezidisha poda sana?
Isa umemwona Doto?
Leo bwana sio katoka wapi?
Hamna, nilikuwa
Kapiga t-shirt inafanana na Gucci inafanana.
Moze Iyobo anakuachia weke poda namna hii. Moze Iyobo anakuachia weke mikope namna hii hapa la nyumba.
tambua
Eti tambua simwangalia kai kulipiwa kodi. Tambu muangalie na umlipie kodi. Huyu kijeba msambaa.
Mwangalie bwana.
Juma vipi mdogo wangu? Maisha mazuri. Sasa mbona tuambie kwa nini unalia unapewa gari unalia?
hapa
Maana nayo una vituko. Maana kama una ugeni na gari, hebu tuambie ukweli mdogo wangu. Maana watu wengi comment Juma eti umeanguka.
Kwani ngoja tumuulize Juma, ulikuwa unalia kweli au maigizo?
Wewe kweli wewe Juma
Ni kweli, nimelia kweli.
amelia kweli.
usimlilie Diamond alokupa maisha.
Amelia kwa furaha.
Unalilia
Nimelia kwa furaha.
Amelia kwa furaha.
jeneza muongo huyo. Umeanza kutumia renji miaka 10 ya nyuma ile
Sasa lenji bei yake na ile sinajua tofauti.
Mwambie 30 100.
Alafu pia mimi nilikuwa na
Kakangu jamani, alikuwa yani do, hebu mueleweni Lokole, natamani mumuelewe Lokole.
kiukweli, yani mtu ni ngumu sana kunielewa.
Hiyo gari hajajua kama ataipata na ana,
Hamisi International,
Niambie.
yani ni ndoto yake, hapo amekuja kuipata.
tajiri huyu, waambie dukani sikukuu waje watu.
Hata
Njoeni jamani.
Kwanza Doto kaja dukani.
Doto hajaja dukani
hajaja
Baba tunapishana leo au jioni nitakuja twende haya.
mstoto. Njoo mistoto pale Doto unakula.
Jamani njoeni Hamisi Toto, maisha kuungishana, maisha tutaki maneno.
Kabisa.
Sio mnaenda maduka yenu watu
Kabisa.
Leo umemlingana na wewe ngoja.
fudeke. Huyu naye binadamu. Isa samani bwana, mimi vitu ninavyo bwana. Mimi namuaga. Watu wanaponita babu unajua mimi babu kweli? Babu si maumbile tu, huku yamezeeka.
Bwana leo bwana leo kidogo kidogo leo.
Amerata.
Kidogo na angalia hichi kiatu.
Doto magari amerata.
nyie kwa nje nje ujue kama nani close
Leo
Mwenyewe
Sasa
kwa nje nje,
nimemkubali leo. Leo ndio siku ya kwanza mimi namuona.
Doto hamna shilingi ngapi hapo chini?
sababu inaongea.
Hapo mguu.
Zingatia kifuani, zingatia kifuani.
Hapa mna mna. Hapa mna wasomi mtoe jibu. Wasomi mtoe jibu.
Wasomi hai.
Wasomi toeni jibu.
Maana Doto kapiga vitu kama anaingia Ikulu.
Eh bana, mnamuona huyu? Mpambanaji, mpambanaji, mpambanaji.
Mnaongea sana lakini watu washavuka, watu wana mali zao, watu wanaishi vizuri. Nyie sasa hizi mpaka atoke mtu ofisini na yeye ndio uonekane. Maisha gani hayo? Masharafa hapa mko mnamuona kama mweu. Sasa hizi anaendesha gari ya milioni 75. Kapanga nyumba nzuri.
Alhamdulillah.
Na maisha yake ndio akilishikaziwa lake hivi kapata. Isa akakupa milioni leo kalipe kodi. Oya ndio maisha yetu.
Bwana Isa haja Doto, mwambie Isa haja kae kwenye nini Mimi
Akae kwenye sio.
Sasa wewe si dada yangu.
mwanamke njoo ukae hapa.
Wewe dada yangu.
Ah, mimi nakubeba tu nakupeleka kule ukakae.
Hamisa bwana mpaka muoga eti wewe.
Oya, ibada kimvuli wewe.
Dada yangu.
Wewe ndio uliosema kalipa kodi Juma.
Ah, ni kweli kalipa. Kalipa Mbezi Beach.
Wewe uliyatoa wapi Juma? Hebu waambie uliyatoa wapi?
Mbezi Beach.
Sio dhambi Mbezi Beach sana sana.
Ah, sawa sawa, sawa sawa.
Sasa watu mpaka wanajua mara Mbezi kumbe sasa.
Sio mbali.
Na usi mtu wa kujenga jenga Mbezi Beach sawa sawa.
Kigorofa kimoja. Kumpa sio shida zake.
Katoa hata mwenyewe.
Katoa ibada.
Katoa hiyo umetoa tu Isa.
Wewe Hamisa unaunga mkono moja.
Ah, nimesema nisikia maneno.
Watu wa kushambulia. Oya listi ogopa watu wa kushambulia. Watu wanaishi wanaendesha magari ya kifahari kwa maneno. Moze Iyobo kanasa sio kanasia nini kijeba huyo.
Kapenda.
Wewe Moze Iyobo mdogo wangu.
Kapenda, kapenda.
Kapenda.
Umenasa kabisa na kuimba kote star mkubwa.
Kapenda. Kapenda.
Msambaa akakuweka hapa.
Usione tuko
Unaambiwa kibaya kina wenyewe.